Watu wanasema kwamba ama watu wamezoea kwamba wahubiri wa neema hawahubiri tena vitabu vya Agano la Kale, lakini tunavifunua hivyo vitabu, tuko huko huko na ndio tunatokea, maana injili imetokea kule. So tunachambua vitabu vyote ama tunasoma vitabu vyote na tunafikia katika hitimisho kwamba Kristo ndiye ujumbe katika maandiko yote, ambaye ametupa wokovu ama ukombozi ndani yetu. Na leo hii ametukuzwa, amefuka, yuko hai, ameketi ndani yetu kutenda kazi njema ndani yetu. So tuliishia mahali ambapo tulikuwa tunasema kwamba kuna mahali ambapo tuliishia kwamba Paulo alifundisha utoaji wa sadaka kutokea katika maandiko ya Agano la Kale. Paulo amefundisha kuhusu haki ipatikanao katika imani kutokea katika maandiko ya Agano la Kale. So mitume ambao walitangulia walihubiri kutokea katika Agano la Kale. Na nafikiria hiyo Jumapili tulijaribu kugusia kwamba Mwanzo 1:2 ambayo inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na tukasema kwamba hapo inazungumzia mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi, ambaye ni kutokuamini, hayuko kwenye imani, yani kwamba ni mwanadamu bila Mungu, ni mwanadamu bila uzima, ni mwanadamu bila maisha ya Mungu ndani yake. So tukapata kwamba Mwanzo 1:3 ni suluhisho la Mwanzo 1:2. So tunaendelea hivyo. So tukaona kwamba Paulo pia ama mitume wamefundisha kutokea katika Agano la Kale ama katika vitabu vya Agano la Kale. So tukasema kwamba maandiko inaposema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka, Paulo anatupa tafsiri yake kwamba Musa amesema mambo haya, alikuwa anamaanisha nini? Twende pale pale Musa alisema Kumbukumbu la Torati 25:4, Deuteronomy, tusomewe Deuteronomy 25:4 tuone Musa alisema nini, alafu Paulo akatutafsiria, akatupa tafsiri ya maneno ya Musa. Hatubuni mambo kutoka katika hewa, lakini tunanena sawasawa na kila ambacho mitume wamekwisha kiweka. Ni msingi ambao umekwisha wekwa na mitume. Naweza somewa 25:4, Deuteronomy 25:4.
Kumbukumbu la Torati 25:4.
25:4 ya.
Ng'ombe apurapo nafaka
Ng'ombe apurapo nafaka usimfunge kinywa.
usimfunge kinywa.
Iko wazi, ng'ombe apurapo nafaka usimfunge kinywa. Yaani ng'ombe tunaweza chukulia kwamba ng'ombe wanapokuwa nalima, wacha anaweza rokota rokota akitembea, usimfunge kinywa. Mtomo yani. Na nafikiria Wayahudi walifanya hivyo hivyo pia, kwamba walichukulia literally kwamba kweli hivyo hivyo. Sasa ng'ombe huwa afungi mtomo. Na kwa hivyo. Lakini Paulo anasemaje mambo haya? 1 Corinthians chapter 9, tusome pale 8 mpaka 11 nafikiri kitu kama hicho. 1 Corinthians chapter 9 8 nasemaje mpaka 11.
Wakorintho wa kwanza 9 kuanzia 8. Je, ninanena hayo kwa kibinadamu au Torati nayo isemi yayo hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa,
Katika Torati ya Musa, maana katika vitabu vya Musa imeandikwa,
usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
na nafikiria tumesoma katika Kumbukumbu la Torati 25:4.
4.
Musa alisema, Paulo akanukuu yale yale Musa aliyo yasema kwamba usimfunge ng'ombe kinywa purapo nafaka.
Nafaka.
So Paulo anatufundisha nini? Maana ukienda kwa Musa ukasoma hivyo ukaishia hapo, unaweza ukakosa kumwelewa Musa, maana ilikuwa lugha ya picha kuelezea kitu halisi. Anasemaje?
Anaendelea anasema, je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe?
Paulo anauliza Musa anaposema usimfunge ng'ombe kinywa purapo nafaka, je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe? Ehe.
Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu?
Oh, kumbe Musa alikuwa ananena kwa ajili yetu.
Yetu.
Usimfunge ng'ombe kinywa purapo nafaka. Alikuwa ananena kwa ajili yetu. Kivipi?
Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu.
Kumbe hayo Musa aliposema usimfunge ng'ombe kinywa purapo nafaka yaliandikwa kwa ajili yetu.
Yetu.
So hakuwa anaandika akimaanisha nini ng'ombe mwenyewe ambaye ni mnyama.
Ng'ombe.
So unaona Luka za Musa ukizisoma ukachukua literally utapotea ama utakosea. Ehe.
Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake
Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini,
kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake.
naye apuraye nafaka ya. Endelea.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni,
Oh, so Paulo anasema ikiwa sisi tuliwapandia vitu vya rohoni, kumbe huko kulima na kupanda ni akina Paulo, ni wahubiri wahubiri wa neno, mtu anayekufundisha Injili, mtu anayekuja kwako na kukuletea habari njema, kukuelimisha katika Kristo. Ehe.
je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
So anamaanisha kuna uhalali kwamba unapoenda ama mhubiri anapofundisha ni haki yake kuvuna pia vitu vya mwilini. Ehe.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi?
Yeah.
Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote tusije tukazuia habari njema ya Kristo.
Yeah. So Paulo ameweka wazi kwamba usimfunge ng'ombe kumfunga ng'ombe kinywa purapo nafaka ni ilikuwa inazungumzia watumishi, kwamba wanapokuja kuwahudumia, na kuna mahali pengine inazungumzia wasee wanaostahili, yani wanastahili maratufu. Kuna mahali Paulo amezungumza kitu, wasee wanastahili maratufu, wale ambao wanawafundisha, wale ambao wanatembea katika kweli, wanastahili. Maanake Paulo anasema wanapokuja kuwahudumia kwa mambo ya rohoni, nao muwahudumia katika vitu vya mwilini, vitu vya mwilini. Wahudumiwe na vitu vyenu vya mwilini. Mfano wa hivyo vitu ni pesa, manguo, chakula na kadhaa. Yani unaelewa, pesa, nguo, chakula, mahitaji ambayo yako. So nikisema hivyo sinukuu vibaya tafadhali, maana wengine huwa wanaruka kabisa kunukuu mbele ya kitu, kwamba kuwahudumia vitu vya mwilini wananukuu mbele zaidi. Lakini nafikiri nimepeana mfano wa hivyo vitu kwamba vimejikita katika hela, manguo, chakula, unaweza vitaja zaidi. Usiingishe kila ambacho hatujakisema. So shamba la Bwana ni muamini. Wanapotuletea habari njema, manake wanapanda kwetu. Wanapanda kwetu vitu vya rohoni. Wanapanda, wanapalilia, wananyunyiza maji hivyo hivyo, na tunakuwa. Akawafanya mitume, manabii, wachungaji, walimu hivyo hivyo, kusudi kwa kuwakamilisha ama kusudi kwa kulikamilisha kanisa. So wana uhuru pia. So mwamini anakuwa ni shamba la Mungu. So unaposoma mambo ya shamba kwa Agano la Kale, unagundua kwamba kuna sehemu ambazo katika muktadha alikuwa anazungumzia watu ambao ni wana wa Mungu. So sehemu kubwa utakuta kwamba alikuwa anarifaa kwa mwamini ama kwa wana wa Mungu. So kutaka kujua maana yake ni nini, unasoma katika muktadha wake na unakuelezea. So Musa anaposema, mfano Musa anasema kwamba usile nguruwe, tujua kwamba tunatafsiri kitabu cha Mwanzo, tuko katika kitabu cha Mwanzo, na tunapoanza kugundua haya mambo itatusaidia tunaporudi kwenye Mwanzo, inatusaidia kuelewa Mwanzo alikuwa na maana ya nini. Maana amezungumzia Luka za vifuli. So Musa anaposema usile nguruwe hakumaanisha nguruwe wa mwilini. Musa anaposema usile nguruwe hakumaanisha nguruwe kama mnyama ambaye unamjua. Wengi walichukua hivyo, na kweli Hawakuli hicho chakula mpaka leo. Lakini tunafaa tuelewe chakula kikiingia tumboni huwa kinaishia kwingine.
Hiyo Isaya iko First Timothy 5:7. Ndio ulisema.
Ile wasee iko wapi kwa?
Waraka wa Paulo kwa Timotheo 5:17.
Naweza andika pia kwamba wasee watawalao vyema sijui nao wapate maratufu. Tumeshaifundisha hapa, Ndugu Joshua alifundisha maratufu manake ni nini. So waliokuweko walitaka hicho kitu. So Musa aliposema mambo ya kutokula nguruwe, kweli kuna wale ambao hawakuli nguruwe mpaka leo. So usile nguruwe manake alikuwa anamaanisha au alikuwa anazungumzia kutokuamini. Haleluya. Alikuwa anazungumzia kutokuamini. Usile nguruwe, kutokuamini, yaani usiwe na moyo wa kutokuamini maneno ya uzima, ahadi ya Mungu kutokea mwanzo iliyonenwa katika Mwanzo 1:1 pale, hapo 1:1, na hiyo ahadi imenenwa pia Mwanzo 1, Mwanzo 1:26 27 pale. So ni ahadi ya Mungu ndani yetu ya kutupa ukombozi. So kuna mara mbili kwa kutokula hao wanyama na chizi. Yaani tunataka tuone, yani inatupa picha mara mbili Musa aliposema wasile nyama na chizi. Wasile Musa, kuna Musa alisema nyama na chizi wasiliwe. So itatupa, nataka tuangalie maana mara mbili. So kutokula hawa wanyama na chizi, maana ya kwanza kutokula, yani ukiambiwa usile wanyama walio najisi, usile mtu akikwambia usile, yani Musa aliposema usile mnyama aliye najisi, maanake usisikilize mafundisho mapotofu. Alipokuwa anasema usile nyama najisi, manake yani kutokataa Injili, uendelee kutumu katika neno la Mungu na kutosikiliza nini?
Fundisho
Mafundisho mapotofu. So ukidumu katika neno la kweli hautaenda katika mafundisho mapotofu. So wacha tuseme number 1, kutokataa Injili, na number 2, kutosikiliza mafundisho mapotofu. Wacha tuiweke hivyo kwamba moja ni kutokataa Injili. Usile nyama, usile yani wanyama ama ile mnyama, usile wale wanyama na chisi. Manake ni wewe kutokataa Injili na kutosikiliza yale mafundisho ambayo ni mapotofu. Unajua unaweza ukasema na kule Musa mafundisho mapotofu yalitokeanga wapi? Yalikuweko pia kwa sababu kulikuwa na jamaa wengine kule akina Kora. Akina Kora pia walimobilize watu wakawa kinyume cha Musa. Na kama ulikuwa kinyume cha Musa, manake uko kinyume na haki ya Mungu. So hao nafikiria waliangamia kwa kuasi kwao, waliangamia kwa kutokutii kwao. Yaani kwa kutokutii kwao kulisalisha maangamizi katika maisha yao na wakafa wala akina Kora. So kulikuwa na watu walikuwa wanasimama wanasema, huyu Musa, msimfuate Musa, msimsikilize Musa. Haya mambo anayetuambia ni ya uongo. So watu kama hao wako mpaka leo. So ni kitu ambayo kinafanyika mpaka siku ya leo. Kuna wale wanaopinga kweli na pia wanashauri watu wengine kwamba usisikilize hayo maneno na wanajitenga. So Musa alitumia kwamba usile wale wanyama najisi. So unapotafsiri kitabu cha Mwanzo usikwame kwa Mwanzo. Eti baba nifunulie. Unakwama pale kwa Mwanzo, eti baba nifunulie huu mti wa uzima manake ni nini?
Nifunulia huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya unamaanisha nini? Unakwama pale, unaenda kwa maombi. Yaani wewe umesoma hapo ukakwama hapo, unahitaji kusoma vitabu ambavyo viko mbele yake. Haleluya. Yaani unasoma na vitabu vingine ambavyo utakuta kwamba vinakupa majibu ya kila ambacho unataka. So unasoma katika vitabu vingine vya mbele. Mfano unasoma kwamba Mungu aliumba nuru, ama Yesu anasema kuna mahali anasema kwamba na iwe nuru, maanake Mungu aliumba nuru. Tukicha Yesu naye anasema kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. So ukisoma kwenye Mwanzo kuhusu nuru, anaposema Mwanzo 1:3 inasema Mungu akasema iwe nuru, maanake aliumba. Ujua Mungu ameumba uumbaji mpya ndani ya Kristo. Kristo hata yeye alisaliwa kama kiumbe kipya katika ufufuo wake. Alisaliwa kama kiumbe kipya. Ndio sababu Mungu anasema, ama kuna mahali Tauti anasema Mungu alimzaa. So Kristo alisaliwa kutokana na ufufuko ama ufufuo wake. So Mungu aliumba nuru ambaye ni Kristo katika ufufuo wake. Sasa Yesu anapokuja anasema mimi ni nuru. Kabla hajakufa alikuwa anazungumzia kuhusu mauti yake na kufufuka kwake na kuketishwa kwake. Manake nitakapokuwa nimefufuka sasa nuru halisi itakuwa imefunuliwa. Nuru halisi itakuweko. Haleluya. So mambo mengi Yesu ametenda kwenye mwili yalikuwa yana point katika kufa na kufufuka kwake, ama katika kufufuka kwake na kuketishwa kwake katika utukufu wake ambaye ni ndani yetu. Ameketishwa ndani yetu. Sisi ndio utukufu wa Mungu, ama utukufu wa Mungu na keti ndani ya muamini. Uko ndani ya muamini. Uko ndani ya muamini. Mfano pia unasoma maandiko kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu wewe unaanza kusema watu wote duniani ni mfano na sura ya Mungu. Kwa sababu umesoma Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Unaona, wakatawale na. So wewe unasoma pale alafu unaipuka na kusema kwamba watu wote duniani ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Hapo utakuwa umeliwa, yani utaelewa alichomaanisha Musa. Musa ametumia lugha za ajabu. Hayo utakuwa tu umechemsha sana. Au unasoma hapo Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa yeye azaje. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wewe unaibuka watu wote duniani wanamfanania Mungu, sura na mfano wa Mungu. Utakuwa umekosea kweli. Uumbaji ambao Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alikuwa anazungumzia uumbaji mpya ambao umepatikana katika ufufuo wa Yesu Kristo. Yesu amesaliwa kama kiumbe kipya akiwa amechukua sura na mfano wa Mungu. Sasa wote wanaomwamini Kristo wanakuwa wamechukua sura na mfano wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa muamini anayo sura na mfano wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. So Yesu ndiye sura ya Baba, alafu nasi tumechukua sura yake kwa kumwamini yeye. Haleluya. So anaposema na tumfanye mtu, manake maana ukienda namba 27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Anazungumzia kuhusu kiumbe Kipya katika ufufuo wa Yesu Kristo. Maana tena ukisoma hapo utaibuka na kusema akaumba bibi na akaumba mke. Ondoa, Musa hakuwa na picha ya bibi na mke hapo. Yaani bibi na mume. Alikuwa na picha ya nani? Kristo na muamini. Kristo na kanisa. Kuna watu wameumbwa ndani ya Kristo. Sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu katika Kristo Yesu. Pia mfano unasoma kwamba Mungu, yani maandiko yanasema sio vyema huyu mtu awe peke yake, alafu tunakimbilia kwenye ndoa. Mali anasemaje? Kuna mtu anajua hapo penye iko? Mali inasema sio vyema huyu mtu awe peke yake. Tafuteni bwana kwa Biblia sema.
Mwanzo 2:18.
Mwanzo 2:18 inasema hivi. Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wewe unasoma pale, alafu unafanyaje? Umekimbilia kwenye ndoa kwamba mke ni msaidizi. Utakuwa tu unakosea kwa sababu kama kwa African culture mara mingi mabwana ndio wanatoa mahari kwa kina bibi. Lakini kuna sehemu zingine pande ya bibi ndio wanatoa mahari. Si ni kweli? So tusione itakuwa ni maana ukienda kuna sehemu zingine wanawake ndio wanasei kwa wanaume. Iko sitaki kusema ni wapi, mnajua. Wale ambao mabibi wanapeleka mahari kwa kina bwana ndio wanakuanga na sei, sauti. Nimeshaiwafanyia kazi, ndio sababu nasema hivi. Wengi wanakuanga wamejikunja sana wanaume. So na tumfanyie si vyema huyu mtu awe peke yake. Alafu wewe unakimbilia kwa ndoa, tutakuuliza maswali kwa ndoa hiyo hiyo yenye unakimbilia, alafu utakuta umetoka zero. Maana utachanganyikiwa. Utashindwa cha kuelezea. Adamu alichemsha. Yaani Adamu alikosa the mark. Aliposikia na tu si vyema huyu mtu awe peke yake na tumfanyie msaidizi, yeye alikimbilia wapi? Kwa kitu ambacho kinaonekana. Maana akatafuta kwa wanyama akakosa. Walipo, yani kama hata huyu jamaa yeye ndiye alinemu miti, mimi sijui. Kama yeye ndiye alinemu hata miti majina, alitafuta mpaka kwa miti, akitafuta msaidizi ambaye Mungu amesema kwamba amemwahidi. So akakosa. So alipoletewa mtu wa kike akakimbilia hapa akasema ndio huyu. Huyu ndio mfupa wa mfupa wangu kabisa huyu. So bado alifanyaje? Hakupata kile Mungu alikuwa amefanya nini? Amemwahidi yeye. Alikimbia kweli. Paulo Adamu alichemsha aliposema huu ni mfupa kati ya mfupa wangu, kitu kama hicho. Lakini mke hakuwa mfupa kati ya mfupa wake. Hakuwa ule mke. Sio mke ambaye Mungu alisema nitamuumbia msaidizi wa kufanana naye. Hakuwa anamaanisha mke. Maana alisemaje? Penye maandiko na huo ndugu alisemaje? Huu ni mfupa? Huu ni mfupa kati
Katika mifupa yangu.
kitu kama hicho. So Mungu aliposema na tumfanyie msaidizi, anasemaje?
Adamu akasema, hiyo ni verse 23 ya Mwanzo 2. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Nani alimpa jina? Adamu mwenyewe.
Adamu.
So Adamu alifikiria Ahadi ya Mungu ndio yule nani imetokea kwa huyo mwanamke, lakini haikuwa hivyo. Haleluya. Ahadi ya Mungu haikuwa katika mwanamke. Mungu aliposema na tumfanyie si vyema huyu mtu awe peke yake, tamfanyia msaidizi. Mungu ndiye msaidizi wetu na ndiye msaada wetu. Haleluya. So ni yeye mwenyewe aliyekuwa aaminiwe na akaweze kuleta msaada katika maisha ya watu. So Adamu alichemsha kweli, alichemsha. Musa hakuwa anafundisha ndoa katika kitabu cha Mwanzo. Unaposoma Mwanzo unakuta vitu vinazungumzia kama, nifungulie kwa hiyo siku ya nyuma kabisa, kuna kitambaa kiko hapo. Musa anapozungumza mambo, ukisikia anazungumzia kuhusu mambo ya, kama anazungumzia ndoa, hakuwa anazungumzia ndoa ya mwilini. Alitumia ndoa ya mwilini ambayo inaonekana kuelezea reality, kitu ambacho ni halisi, ambayo ni muunganiko wa Mungu pamoja na nani? Na mwanadamu. So Musa hakuwa anafundisha ndoa. Ukienda Mwanzo na uanza kufundisha watu ndoa kutokea pale, jua kwamba utakuwa hujamuelewa Musa. Alitumia ndoa kufundisha mambo ya rohoni. Musa alitumia ndoa kufundisha mambo ya rohoni. Watu ambao ni watu ambao ni wasito wa kuelewa, unatumia mifano ya vitu wanavyovijua kuelezea kitu ambacho hakionekani. Hawa jamaa walikuwa wasito wa kuelewa. Watu wasito, watu wa kutokuamini, walikuwa wanapinga haya mambo. So alitumia mifano angalau wapate ya
Kwa mfano unasikia mtu.
Mtu anasema A for apple. Unataka kusema kwamba A ni apple? A si apple, lakini anajaribu kukuonyesha ili uelewe A inasimamia nini. So Musa anapotumia vitu ambazo alikuwa anatumia, hakuwa anatumia kile chenyewe. Unasikia wanasema A for apple, B for boy. Haimaanishi B ni boy. Lakini anajaribu kukufundisha kitu pale.
uone kitu. So lugha za Musa si kitu halisi, lakini zilikuwa zina point katika kitu halisi. So alikuwa anafundisha kuamini na kutokuamini katika sehemu nyingi katika maandishi yake. Kama Mwanzo 1:1-3, hapo utakuta kuna imani na kuna kutokuamini. Alifundisha kuamini na kutokuamini. Watu kuwa na utubu, kisa katika vilindi ya mioyo yao. Kuna verse moja nimenukuu kutokana na mafundisho ya asubuhi, sijui kama nitaipata. Ephesians chapter 4:18. Ephesians chapter 4:18 nimenukuu kwa maandiko ya asubuhi. Ephesians 4:18 nasemaje?
Ephesians 4:18, ambao akili zao zimetiwa giza,
So unaona kisa linakaa ndani ya akili za watu, kwenye nia zao.
nao wamefarakishwa na uzima wa Mungu.
Ya, sasa unaona hao ndio Musa anawanena pale katika Mwanzo 1:2 kwamba kisa lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Maanake katika mioyo, maji pale ni wanadamu, ni watu. Wanadamu, kulikuwa na kisa, kutokuamini kulikuwa katika mioyo yao. So kisa alikaa nje, ama Musa anapozungumza kisa hamaanishi la mchana na usiku huku nje, anamaanisha kutokuamini ndiyo kisa. Kutokuamini, maana ukiamini kisa linaondoka na nuru inafanyaje? Inakuja. Kuna mtu aliandika kuna mtu alituma kapost kidogo kwa WhatsApp kasauti hivi kwamba kuna na mtu aliota maono sijui nini na nini, ati mwezi wa 5 kutakuwa na kisa sijui nini, watu wajifungie kwa nyumba sijui nini, taa ziwashwe. Kama ulisikiza, na ukiwa ulisikiza, nikamwambia ukitaka kujua hivi vitu ni vya uongo, mwezi wa 5 si mbali.
Huu mwezi wa 5 utaisha tu wote kama hicho kitu hakijatokea. Ndio utajua kweli si vya kweli. Na kwanza alikuwa amesambazia wengi sana. Nikamwambia stop, wacha kusambazia watu hivyo vitu. Kama uko kwa hili group na unapata mafundisho ya nuru, sambaza nuru, acha na mambo ya kiza. Sasa tuko mwezi wa 5. Yale yalisemwa wewe mimi sijaona bado. Na inaelekea kuisha. Watu wamekuja na viono vimaono maono, sijui nimeota, alafu wanasambaza hivyo vitu, watu wanavipeleka kwingi sana. Nilimuuliza wewe ujumbe ukisikiza uoni hofu ndani yake wewe? Maana haina uhuru, haina furaha. So Musa amefundisha kuamini na kutokuamini. Dhambi amefundisha pia dhambi ya yani kutokuamini ndio dhambi halisi. Musa anatufundisha kutokuamini ndio dhambi halisi. So tukiangalia dhambi kutokea Agano la Kale tunakuta kwamba Musa ametafsiri dhambi kama kutokuamini ahadi ya Mungu. So wewe ukija alafu unaanza kusema oh, ukifanya uasherati, sijui ukiiba, ukiua mtu unaenda jehanamu, wewe unakuwa unamchanganya Musa. Tendo yani kilichowafanya Adamu na Hawa wakafa katika dhambi ni wao kutokubali, ni wao kutoiamini ahadi ya Mungu ambayo ni ya kukaliwa na Roho Mtakatifu. Ahadi ya Mungu ambayo ndiyo ukombozi wa mwanadamu, kumtoa mwanadamu kutoka katika dhambi. Iko katika Mathayo 1, kuna mahali inazungumzia kwamba Yesu sijui wa Nazareti sijui nini, ambaye alikuwa atawaokoa watu wake sijui wa nini kutoka katika dhambi. Yesu ni nuru. Yesu ni mwanga. Yesu ndiye ile ahadi ambayo Musa ameinena katika Agano la Kale. Walikuwa waamini Yesu Kristo kutokea mwanzo, lakini tunaona walikataa. Hebu tusomee pale au Mwanzo 11 inasemaje?
Mungu akasema, nchi na itoe majani. Ni Mwanzo.
Mwanzo 11. Ngoja kidogo. Hebu endelea kusoma nitakwambia.
Kuanzia moja.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kufika mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Hebu sikia, anasema Bwana akafanyaje?
Akashuka.
Bwana akashuka. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakijenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa, taifa moja, sijui na Luka A B C D. So ukisoma pale haufai kuchukulia literally kwamba Bwana akafanyaje? Akashuka. Kwani Bwana ilikuwa ni lazima ashuke ndiye aone? Mambo yote yafanyikao duniani Mungu hayajui? Anajua. So si lazima afanyeje? Kuna kwingine pia huwa anasemaje kwa pande ya Sodoma na Gomora? Kuna mahali huwa inasema Bwana akafanyaje? Bwana akasema na tushuka sijui tuende tuone sijui nini uovu wa huu umekuwa mwingi. Nani anaweza kutuangalilia pale? Mahali pa Sodoma na Gomora pa jameni. Hakuna mtu anajua mahali inakuwa. Wanafunzi.
Verse 20. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa. Very good. Very good. Nafanya vizuri. Nasikia? Yaani Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi tushuke sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Sasa nataka kuniambia yani kwamba Mungu lazima aje kujithibitishia. Alipo, yani Mungu ajui, yani Mungu ajui wanayafanya mpaka aje kuthibitisha. Baada ya kuthibitisha akafanyaje? Akaasha moto. So ukisoma mambo kama yale yanahitaji uangalifu sana. Usichukulie tu hivyo na ukaachia hapo. Unahitaji uangalifu. Hizo ni lugha ambazo Musa ametumia kuelezea mambo yake kwa wale watu ambao alikuwa na wao. Maana unafaa ujiulize tu swali, kwani Mungu lazima aje aone? Yeye ni mtu anakuja kujithibitisha, sasa ndio nimeona, sasa hivi ndio nitaamua. Maanake kuna kitu halisi ambacho kinazungumzwa kupitia mahala pale. Maana ni maajabu sana Mungu anakuja kuthibitisha, ni kama yani ajui. Alafu kukuta ni kweli, basi akasha moto. Sio hivyo. Ukisoma literally utakuja na matokeo ambayo sio ufunuo wa neno la Mungu, na utasema kwamba huo ni ufunuo. Maana hapo ukisoma tu literally utainuka useme ya Mungu leo atashuka hapa akuja kuthibitisha maovu ambayo mnafanya hapa. Yaani lazima ashuke ndiye athibitishe. Unasikia kwamba kama Mungu alivyoangamiza Sodoma na Gomora, sasa watu wasipotubu, Bwana anaasha moto juu yenu. Unasikia hiyo injili? Kama Mungu alivyoangamiza Sodoma na Gomora, sasa msipotubu, Bwana anashuka hapa na ataasha moto. Ndio sababu wanasayansi wamewashinda wahubiri leo, wahubiri ambao wanasema korona imetoka kwa Mungu, ha?
Mm.
Na wanasayansi wanasema ilitengenezwa na watu.
China.
Alafu the same same wahubiri wamewaletea chanjo, wamekeuka tena wanasema chanjo ni la shetani.
Shetani.
So Mungu ameleta corona, shetani na akaleta chanjo.
Chan corona. China.
So na vingi ni vitu vingi, yaani havikamatani kabisa.
Haviingiani. Yes.
Aliyeleta corona huyo huyo ndiye ambaye amepata akili ya kutengenezea kidhibiti cha hiyo corona.
Kidhibiti.
Basi chanjo laundwa na mtu pia, si ni kweli?
Yes.
Mungu hayuko hapo, hajahusika kwa chochote.
Yes. Yes.
Yaani wanadamu wenyewe wamefanya, wameleta shida, wakaleta na suluhisho. So tusimhusishe Mungu. Kazi ya Mungu ni kufanyaje? Ni kuokoa watu kutoka kwa magonjwa ama katika hatari. Lakini tusimuhusishe kwamba yeye kaleta corona.
Mm.
Hapana.
Mm.
Mungu na upendo wake kama anaweza fanya hivyo, itabidi tumwangalie tena vizuri kama ni yeye tunayemwabudu kweli. So inakuwa ni wrong teachings, mafundisho mapotofu. Unahitaji kusahau mambo uliomeza mwanzo. Kuna mambo tumeyameza mwanzo, kuna mambo tumeyameza miaka mingi, tunahitaji yaanze kuondoka ndani yetu. Maandiko yanasomwa literally, alafu inapelekwa hivyo hivyo, yaani inasomwa tu vile ilivyo, alafu inapeanwa vile ilivyo, na hapo huwezi ukaelewa ama ukapata jibu la mwandishi. Bwana Anaposema si vyema mtu awe peke yake, tunamuona Paulo anayejua huo mstari vizuri, anasema mtu akitaka kupaki kama mimi ni vyema apaki. Hebu sikia, kama Mungu aliposema si vyema huyu mtu awe peke yake, na uchukulia kwamba ni ndoa, si ni kweli? Ndio sababu wahubiri wengi wamehubiri wakisema kwamba ikiwa hautaoa ama utaoleka, utakuja kuwa answerable kwamba haukuichasa dunia. Wanahubiri kutokea huko kwamba si vyema mtu awe peke yake, bali tafuta mwenza uwe na msaya watoto mchase dunia. So Paulo naye anakuja kwamba anasema mambo mengine tofauti, ya kwamba mtu akitaka kupaki kama mimi ni vyema na hapa, kwa namna kwamba yeye hachaoa, yule ambaye anataka kupaki kama yeye kwamba hasioe na iwe apaki hivyo. Yaani anamaanisha kwamba kuoa na kuoana, yani kuoa na kuoleka ni uchaguzi wa mtu. Unaweza amua kuoa, unaweza amua kuoleka, ama unaweza pia ukaamua kupaki hivyo. Si dhambi mbele za Mungu, yote inakubalika. So kama ilikuwa ni ndoa, basi Paulo hakuwa vyema. Kama Musa aliposema si vyema huyu mtu awe peke yake, alimaanisha ndoa kweli hii ya mwilini, basi Paulo ana maswali ya kujibu. Kwa sababu kwa nini hakuoa? Yesu hakuoa, anarapa pale. So kuna baadhi hawajaoa pia. Yesu hajaoa, tumuulize haya maandiko, maana hao walielewa, na wale ambao wachaelewa haya maandiko wananyanyasa wengine na kuambia lazima ufanye nini? Uoleke na lazima uoe. Kumbe unaweza fanya uchaguzi mwenyewe. Unaweza ukachakua tu kapaki hivyo, ama ukachakua ukatafuta ndoa. Inakubalika kwa Bwana. So mtu ambaye hajaoleka ama hajaoa hajapungukiwa na chochote, mbele za Mungu yuko kamili. Na yule ambaye ameoa pia kwa Mungu hajapungukiwa na chochote, mbele za Mungu yuko kamili. So kama Paulo angekuwa, Musa angekuwa amemaanisha hivyo na Paulo aseme yale amesema, manake angekuwa amepinga kusudi la Mungu. Lakini tunaona sio vile. Maana Paulo hata tunamuona Yesu pia hawakuwa na wake. Manake ingekuwa si vyema kulingana na Mwanzo ambapo imenenwa si vyema huyu mtu awe peke yake. Kwa sababu ya matumizi mabaya ya kitabu cha Mwanzo, watu wamefika mahali mtu anaona ukiwa single anaona umepungukiwa. Na yanatokea katika kitabu cha Mwanzo matumizi mabaya ya uchambuzi wa maandiko. Sasa unakuta mtu anaona ukiwa uko single, anaona kwamba umepungukiwa. Sasa utakuta kwamba unapewa pressure na familia, marafiki wanakupa pressure ya kutafuta ndoa. Watu wanakusukuma kweli kweli uoe. Eti Mungu alisema saeni mchase dunia. Wewe ni shahidi, hata sisi hapo nyuma tumehubiri kwamba tunahitaji kusaa kweli kweli. Yaani tunahitaji kusaa mpaka, yaani mtu anasema kwamba anahitaji kusaa mpaka wote waishe. Kwa sababu imenenwa saeni mchase dunia. So tunahitaji kusaa mpaka waishe. Na kweli ama haiko hivyo? So tulikuwa tumesoma vizuri Musa. Kwani tulikuwa tunasema wakati unasikia kwamba saeni kabisa wote waishe, wanatokea wapi? Si kwa Musa. Ni kile Musa aliandika saeni mchase nini dunia. So watu wanasaa kweli. Yaani unavisaa vitoto kweli kweli. Hiyo ilikuwa ni ahadi katika nini? Saeni mkaongezeke jase dunia, ni ahadi ya Mungu katika ufufuo wa Kristo imetimilika. Kristo amewaleta wana wengi kufikia utukufu wake. So Kristo katika kufufuka kwake amewaleta wana wengi. Tumesaliwa kutokana na ufufuo wake kwa kumwamini yeye, ama kuamini kwa kazi timilifu ambayo Baba amefanya ndani yake.
Ati unasikia mtu akioa mambo yake yananyooka. Si kama hizo story huwa unazisikia. Yaani bwana, ukioa ndio mambo yako yanakuwa sawa. Stress utapunguza. Nisaidieni, ni kweli? Ukioa ndio mambo yanakuwa sawa. Mambo yako sawa ndani ya nani? Ya Kristo. Nje ya Kristo mambo yako sawa. Kumbe Paulo ni wale ambao walikuta maandiko haraka haraka wakayasoma wakaona kumbe hii ndoa si lazima. Anaweza chakua kukata. Akakaa hivyo. Lakini wale ambao hawakuona maandiko kama Paulo, 15 years wameshaoana tayari. Wameshaoana.
Alafu anasema hata huwezi kaa kwa huduma vizuri kama kwa mfano wewe ni mchungaji kama huna
Aha. Wanaambiwa pia kwa huduma huwezi kaa vizuri kama una bibi.
ndoa.
Si ndio sababu kuna madhehebu mengi huwezi ukapewa huduma kama hujaoa na hamjafanya ndoa. Si Paulo amejenga Paulo, waje tuseme makanisa ambayo Paulo amehubiria ni machache. Hebu sikia, mtu ambaye hakuwa na bibi na ndiye alikuwa alijenga makanisa mengi, mwenye hakuwa na bibi. Na ndiye ameandika pia vitabu vingi.
Kuna swali yangu, kuna swali yangu ile ya Timothy, ukitaka kuwa askofu kuwe na mke mmoja.
Eh? Hebu mpe kipaza sauti.
Ile ya askofu.
Huyo mtoto anatuputhi.
Sema wanakimbilianga kwenda kwa Timothy. Ile Paul anasema mtu akitaka kuwa askofu, yaani mtu akitamani kuwa askofu anatamani kazi njema, lakini anatoa hapo anasema awe mtu wa mke mmoja na maagizo mengine. So ukienda hapo wanasema kama unataka kuwa askofu at least utafute mke mmoja.
Na tayari Paulo akisema hivyo, si walikuwekwa na wake wengi? Maana ndio set a point, maana kulikuwekwa na wale walikuwa na wake wawili maybe.
Alafu pia issue ni Paul mwenyewe ni askofu, hana hata huyo mke mmoja.
Ana hata yule mke mmoja mwenyewe. Enye Paulo amefanya kazi nzuri sana na alikuwa tu single. So Paulo alikataliwa kwa sababu yuko single? Hakukataliwa. Maana unasikia ukitaka kwenda kwenye huduma lazima uwe na bibi na mfunge ndoa, uwe na pete kwa mkono. Ndio tunaona mwanafunzi wa Musa ambaye anaitwa Sulemani. Tunaona Sulemani kama mwanafunzi wa Musa ametunga mithali. Ametunga mithali nyingi sana huyo Sulemani. Usiposiangalia mithali zake vizuri unaweza ukatafsiri pia. Si amezungumza mithali nyingi. Apataye, ndiye amesema apataye mke ni yeye.
Apate
Ati apataye mke kweli, ukipata mke umepata kitu chema.
pate
Ati anajipatia kibali.
sema ajipatiaye mke ajipatie kibali kwa Mungu,
Ajipatiaye mke ajipatia kibali, ni kweli. Naona ambao
haona kibali.
hawana kibali. So
Ya, alafu kitabu kenyewe kinaitwa Methali.
Kwanza kitabu chake kinaitwaje?
Methali.
Alafu umesoma tu hapa, alafu unaambia tu watu hivyo ndivyo ilivyo. So wakati unahubiri kwamba ajipatiaye mke anajipatia kibali kwa Mungu, na wale ambao hawana bibi mabibi pale wanasikiaje? Sisi tumetengwa na hii injili, si ni kweli? Maana sasa sina kibali. Ina maana yake ambayo hatuendi huko, tafadhali stick kwenye tuko. Kitabu kinaitwa Mithali. Wewe unasoma Mithali unaleta hivyo hivyo. Ukichukua Mithali literal inakuwa ni shida kubwa. Musa alitumia mambo ya mke na mume. Musa alitumia mambo ya mke na mume kufundisha mambo ya uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Musa alitumia mambo ya mke Na mume kufundisha mambo ya uhusiano wa Mungu na mwanadamu. So picha aliyokuwa nayo haikuwa ni ndoa ya mwilini, lakini ametumia ndoa hii ya mwilini kuelezea kitu halisi ambayo ni ndoa ya milele. Nasikia watu wanafunganishwa ndoa wanasemaje? Yaani sitakuacha milele. Hii inaitwa kwa mbingu ya
Maisha.
maisha. Acha hiyo.
Hapo anasema until death do part. Na tukienda naye Paulo anatuambia hata kifo hakita tungetenganisha. Lakini hizi za duniani akisema hakitatutenga.
Hii ya Kristo hata kifo hakita, hii ambayo inatenganishwa na kifo si original. Eh? So ndoa ya mtu na Mungu ni ya milele, haiwezi tenganishwa na kitu chochote. Psalm 78 1 mpaka 3. Zaburi. Kitabu cha Zaburi 78.
Enyi watu,
Enyi watu wangu,
msikilizeni sheria yangu,
sikilizeni sheria yangu.
tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu,
Tekeni masikio kwa maneno ya kinywa changu.
na nifunue kinywa changu kwa mithali.
Na nifunue kinywa changu kwa mithali.
Niyatamke mafumbo ya kale.
Niyatamke mafumbo ya kale. Mafumbo ya kale, vitabu vya Agano la Kale. Ni mafumbo ya kale. Ni mithali. Yaani imezungumzwa kwa lugha zisizo direct. Hajaleta direct, wamezungumza katika lugha za mafumbo. Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu ambayo baba zetu walituambia. So anazungumzia vitabu vya Musa kama mafumbo ya kale. Huyu ni Tauti anaandika. Anasema, enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu. Tekeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali. So kumbe Tauti pia ni mmoja atazungumza vitu vyake direct. Niatamke mambo ya kale. Nini? Mafumbo ya kale. So mafumbo ya kale ni wapi? Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu. Waliyasikia kutoka kwa nani? Kwa Musa, ambayo baba zetu walituambia. Kumbe vitabu vya Musa ni mafumbo ya kale. So wewe ukisoma pale mti wa uzima unaibuka na kusema ni mapera, maovakato Adamu walikula. Yaani wewe unaanza kuona Edeni kama shamba la kawaida hivi, shamba tu kabisa liko mahali. Adamu kawekwa pale hivi na hivi, kukawa na mti pale nini na nini, huo mti ukaitwa ujuzi wa mema, ni ujuzi mti wa uzima na ujuzi wa mema na mabaya. Ukaona kweli ni matunda haya ya kukula. Elewa, haya ni mafumbo ya kale. Kuna mtu alisema fumbo mfumbulie.
Mjinga mwerevu
Kufungua kinywa kwa mithali maana yake hasemi kitu direct. Yaani anachokisema kitakuwa direct kwa anachokimaanisha. Atatumia lugha kuelezea chenyewe. Inaitwa parables. Yesu amezitumia parables pia. Maanake ni kutumia mambo yanayoeleweka kuelezea mambo yasiyoonekana. Na hicho ndio Yesu anasema kwa Nikodemo anapozungumza Yohana 3 kuanzia 1, mambo ya maji, mambo ya kusaliwa mara ya pili. Nikodemo akachukuliaje? Awezaje mtu kuingia katika tumbo la mama yake nini na nini? So Yesu alitumia hizo lugha kufundishia nani? Nikodemo. Ndio ukienda mbele ameendelea ukiendelea hiyo Yohana 3 kuendelea mbele, Yesu akaja akafunua pia nyoka wa shaba. Si ni kweli? Ya kwamba nyoka wa shaba alikuwa ana translate nani? Nyoka wa shaba si sura yenyewe, lakini sura yenyewe ni